Wajua penzi Zainab, nyinyi vijana wa sasa na wasichana wa kisasa msichukulie penzi kama ni kitu cha mzaha. Unapotaka penzi la kuoana ni tofauti na penzi la kupendana huku huku come we stay.
But mama, hatuwezi kuoana mpaka tupendane.
Kunao mapenzi ya come we stay, ya kutembea, ya kwenda mawindow shopping, hayo yako. Hata saa ingine waweza kuja ukamkuta mtu hayuko nyumbani, ukiulizwa ametoka, amekwenda shughuli zake, maana hana lile penzi, na wewe pia ulikuwa hujampa lile penzi la kufikishana mutaoana. Lakini kikitoka kwenye matamshi ya kwamba tuoane, pale tusidanganyane, Mwamkondo nakwambia wazi, kama unacho sema tu ninacho kiasi hiki na mimi utumia hivi na hivi. Ndio unaona mapenzi ya sasa. We saa hii hata ukamuuliza rafiki yako hapo unamshabikia kiongozi wetu ati oye, muulize nani katika miaka yenyu ashakuwa na mke mmoja wake tu kwa miaka 5, miaka hata si mingi, 5 tu. Hakuna Mwamkondo. Kwa sababu ya nini? Mnacheza kamari na mapenzi, mnacheza kamari na ndoa, mnacheza yani wewe hata huko saa ingine hata wakumbushwa huko nini makao ya vijana mwapiga mastori nini na nini, mpaka wakumbushwa, kwani wewe uendi kwako?
Inakumbushwa umeoa.
Yani wakumbushwa kwa sababu lile penzi hauna, hulijui, hulitambui. Kwa hivyo penzi la ndoa ni kama vile umewekwa nini majira na kompyuta, kwamba wewe umefunga vyote vile vya kudanganyana, umefunga zote za mamangu aliniambia, hebu sasa mimi nichukue ya mamangu mawili matatu niongeze na ya shangazi na ya mjomba na ya somo kidogo, wacha mimi mwenyewe na mimi niongeze yangu nione kama ili penzi langu litakuwa ama litakuwa. Zamani ulikuwa ukisikia watu wanaachana, hiyo mpaka mnaitwa mkalishwe chini, si wazazi wenyu wala si nani, maustadhi wala wanasimamia mashehe manani, wasa bwana Mwamkondo, mbona wewe ule mtoto wa kike umemwacha bwana? Mtoto wa kike mzuri ule ana subra mzuri tena kaumbika, mtoto si mtukutu, mbona umemwacha? Kwa sababu ya vile mumeishi kuwa mumependana. Watu wanaona ajabu, kwa nini mumeachana? Lakini siku hizi kuachana ni kama kuchukua chai ukanywa ukamaliza ukaweka kikombe kiosho. Hakuna penzi la dhati. Leo hii mtoto wa kike ni kiungo dhaifu, vile wosema, tunataka tubembelezwe, tunataka tutimiziwe, tunataka nini.